Unajua, wakati mwingine kinachotusumbua wana wa Mungu wengi, sio wote, kinachotusumbua wana wa Mungu wengi, kuna mambo tukiyaona huko kwenye mataifa mbalimbali tunatumiaga hii lugha, sio kwetu, sio kwetu, huko bwana, si kwa wengine, sio kwetu. Lakini usikumbuke ya kwamba huko unakosema sio kwetu, kuna vitu vya muhimu sana tunavisafirisha kwa makontena na meli zinaleta kwetu. Maana yake pakivurugika yatakukuta na wewe. Unakutana na mtu, mimi niombee hiyo vita ya kazi gani? We mpendwa, wala tuseme kama Mheshimiwa Baba Askofu wetu mpendwa. Mapendwa, Bwana asifiwe. Ni kitu gani ambacho nataka niwaambie wana wa Mungu? Mungu anasema nasi kitu cha muhimu. Geita, wana Geita, sikia neno la Bwana. Usiseme ni kule mbali, usiseme ni huko mbali. Jiandae, omba, kwa sababu haya mabadiliko ya kukufikia yanaweza yakakufikia haujajiandaa, na mengi yanatufikia hatujajiandaa chochote. Ghafla unaenda mahali kitu ambacho ulikuwa unakinunua 5,000 unakuta ni 6,500, unasema shindwa pepo. Hamna pepo, ni season. Sasa kama majira yakibadilika, kuna vitu lazima tu Mungu aingilie kati, aseme na watoto wake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi kama tunaenda sawa. Katikati ya majira mapya, twende tu taratibu. Katikati ya majira mapya kuna mambo matatu usiyasahau. Pamoja na majira kubadilika, pamoja na chochote kinachoendelea duniani. Cha kwanza, majira haya, majira kwa Mungu sio mapya. Haya majira kwa Mungu sio mapya, ila kwangu na wewe ndio mapya. Haya majira kwa Mungu sio mapya, ila kwangu na wewe ndio mapya. Isaya 46 mstari wa 10, Isaya 46 mstari wa 10 anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo majira haya tulionayo sasa kwa Mungu sio mapya. Mungu alishayajua, Mungu anayajua na anajua yataenda kipindi gani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kupita kipindi fulani kwenye maisha yako alafu ukatamani kuona hicho kipindi kikiisha kesho asubuhi, alafu kikaenda mwezi wa kwanza, miezi miwili, sita, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu? Kama alijawahi kukukuta unaweza usielewe. Kuna vitu unafikiri labda kinaisha kesho asubuhi, lakini Mungu anajua. Wakati Mungu anamfuata mama wa Sarepta kupitia Eliya, anamwambia nitengenezee mimi kwanza. Mungu alikuwa anajua kuna miaka 3.5 ya njaa, lakini mama wa Sarepta alikuwa hajui. Yanamgomea Eliya, sikupi, sina. Mpaka Eliya akamwambia hilo pipa la unga halitaisha, wala hayo mafuta kwenye hiyo chupa hayataisha, mpaka Mungu atakaponyeshea mvua juu ya uso wa nchi. Kitu gani Mungu anasema na kanisa lake? Majira haya ni mapya kwangu na wewe, lakini kwa Mungu ni ya zamani, kwa sababu yeye anayajua, anajua mwanzo, alikuwa anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Mungu alishafika tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2026. Yeye alishafika, alishapita mpaka miaka yako yote hapa duniani anaijua. Ukikaa na Mungu vizuri, kuna majira kwako sio mapya. Hebu tutakiane amani kanisa la Mungu. Hilo la kwanza. La pili, majira hubadilika ila Mungu habadiliki. Majira hubadilika ila Mungu habadiliki. Waebrania ule mlango wa 13 mstari wa 8.
Waebrania 13 mstari wa 8 anazungumza.